Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tukutana tena, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Barnaba Classic. Barnaba msanii ambaye watu wengi au wasanii wengi wa Bongo huwa wanachukulia kama vile icon, kama vile mtu ambaye ameinspire vijana wengi wa kizazi hiki kuingia kwenye mziki. Miongoni mwa watu ambao wako inspired na Barnaba alikuwa ni msanii Diamond Platnumz, ambaye anasema kwamba yeye ameanza kumfuatia Barnaba kitambo sana, bado yuko THT. Kipindi hicho nakwambia yeye alikuwa na kitu chochote, lakini Barnaba yeye tayari alikuwa ameshakuwa na jina, ameshatoa nyimbo, lakini vile vile Barnaba kipindi hicho alikuwa tayari anapatapata vipesa, vitu kama hivyo. Sasa Barnaba bana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe hapa, ujumbe mmoja hivi, na ujumbe huu unaenda kwa maex wake wote, na pia wanawake ambao wanamtamani kuwa naye. Unajua kuna wanawake ambao huenda mpaka sasa hivi wanatamani kuwa na Barnaba, wanatamani wakisi one day labda mimi nitampata Barnaba. Lakini Barnaba bana anahisi kwa kitu ambacho amekiandika leo, basi ni wazi kabisa hana mpango tena wa kuwa kwenye mahusiano na mtu yeyote. Tukumbuke Barnaba ana mke wake na alifunga ndoa hivi karibuni. Kwa maanake sidhani kama wewe ambaye ulikuwa unatamani kuwa na Barnaba unaweza kumpata, na kwa maneno haya ambayo ameandika jumlisha kuwa ni mume wa mtu, basi msahau kabisa kwamba siku moja atakuja kuwa na Barnaba. Barnaba bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba yaani siku hizi sijui nimekuwa au ndo ujana unanipita, sitamani madem kabisa, yaani nimetosheka na mapenzi. Sema kwamba nimetosheka na mpenzi wangu, ukweli kila jambo lina mwisho. Akacheka. Anasema kwamba maeksi watatukana, basi hapa yani nina hasira na maisha kuliko madem. Kwa hiyo inaonekana zamani alikuwa ni mtu wa watotos. Unajua kuna watu ambao huwa hawavumi lakini wamo. Hasasa wasanii. Wasanii wote mara nyingi ni watu ambao wanapenda sana, wanadate na wanawake wengi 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 sana. Sema ni kwamba inategemeana sasa. Kuna wasanii ambao wanadeti na watu wa kawaida, watu maloki ambao hawajulikani. Kwa mfano Hemedi PhD, yeye anakuambia hawezi kudeti na mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo Hemedi anadeti na watu ambao ni wa kawaida sana, labda lese wanachuo au madada ambao watu wapo nyumbani, vitu kama hivyo, lakini si hawajulikani. Lakini pia kuna wale ambao wanadeti na mastaa wenzao kama kina Diamond Platnumz. Diamond utamwona yuko na kina Wema, kina fulani, yani wote wanakuwa ni mastaa wale wale. Umeona? Kwa hiyo kina Barnaba yeye anakuambia sasa hivi hana issue, hataki tena kuwa na mahusiano. Na anakuambia kwamba maex wangu najua mtatukana sana. Basi yani nina hasira sana na maisha kuliko madem. Kwa sasa hivi ndo ameamka na anaamini kabisa kwamba ujana naona umeanza kumtoka sasa. Enzi hizo kipindi anapambana na wanawake, basi ulikuwa ni ujana ulikuwa unamsumbua, lakini sasa hivi ana hasira na maisha, anatamani kuwa naye pia na vitu vyake, awe na pesa, afanye vitu vikubwa vya kuonekana. Unajua kuwa na wanawake wengi haina faida yoyote, ila tu ni kwamba mimi nishatembea labda na pisi 40, nishatembea na wanawake 50. Hiyo tu ndio sifa ambayo inabakigi, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ashawahi kupata tuzo kwa sababu ya kutembea na wanawake wengi, au kupata tuzo kwa sababu ya kutembea na wanaume wengi. Inabaki tu kwanza, afu hakuna alama yoyote, hata kama ulikuwa yule pisi alikuwa ni mzuri kiasi gani, hata kama yule mwanamke alikuwa ni mrembo kweli kweli, tutaaminije kama ushatembea naye? Kwa sababu ukishatembea na mtu inayobaki tu ni nafsi yako wewe kwamba nishatembea na huyu mwanamke na yeye pia mwanamke, lakini sisi tutaaminije kama ushawahi kutembea naye? Hakuna kithibitisho chochote, hata kama ni mzuri tukaaminia kwamba yes wewe ushawahi kutembea na huyu mwanamke. Ndio maana wengine wanaamua kufanya hadi mambo ya ajabu ili kwa sababu kuaminisha ulimwengu kwamba mimi nishatembea na labda let's say na Wema Sepetu, anabidi achukue labda di video ili baadaye aje avujishe ili wamwaminie kwamba he, kumbe ushatembea na Wema Sepetu. Wengine wanafanya hivyo wanavujisha connection, sio kwamba ni kwa bahati mbaya, ila tu tuone kwamba asha kutembea na mtu fulani ambaye ni star. Ni upumbavu. Kwa maanake wanawake bana wapo, na si lazima kila mtu endelee kuwa na wanawake wawili watatu. Ukiwa na mmoja inatosha kabisa, kwa sababu alichonacho huyu mwanamke wako ndo hicho hicho alichonacho mke wa mtu mwingine au mwanamke mwingine. Sasa kwamba mwandiko Ni walaya kabisa na sio wewe na ndugu yangu Barnaba.
Kwamba huo mwandiko watu wasema kwamba ni wa mke wake Barnaba na sio wa Barnaba mwenyewe. Kwa mke wake ndo amechukua simu ya Barnaba akaamua kuposti. Ni maneno ya watu. Kwa sababu kuna kitu kafanya kwa mtoto wa mama Kimbo, usikute huyu, anamjua huyu ni mjanja mjanja sana. Wasema kama upo single usiangalie status zangu, wasema kwamba vina muda basi. Asema vina muda basi. Wasema kwamba vina muda basi wataachana tu. Ukiona hivyo ujue sasa huna hela. Ukiona unaanza kuandika maneno ya hivyo basi ujue pesa imekata. Kwamba mshikaji anaanza kujiandikisha maneno ya hivyo kwa sababu pesa hana. Wasema kwamba wewe sasa hivi umeshafulia hauna pesa, ndio maana wanawake unaona ni mzigo, lakini kipindi kile ambacho ulikuwa na vipesa pesa ulikuwa unawatumia, leo hii umekosa pesa kwa hudumia, unaanza kujisheua sheua eti una hasira na maisha wapi? Wasema yatapita tu. Mademu alivyo watamu hivi mpaka nitazeeka, ila sitaacha mademu hata siku moja. Anakuambia mademu ni watamu kweli kweli na hawezi kuacha hata siku moja. Wasema ushakuwa mdangaji, ukiona huhangaiki na mapenzi basi ushakuwa kubuhu wewe. Wasema namtaka mganga wa huyo dada aliyekubadilisha ghafla mpaka umeacha wa michepuko zako. Wasema watu wafupi sio wa kuamini hata siku moja. Barnaba mimi sikuamini hata siku moja. Wewe najua unaandika hivyo tu, lakini baadaye unaenda kwa danga lako. Asema akili ya mama mkwe tayari imeshakuingia. Asema hamna mwanaume anayeweza andika hivyo. Huyo ni mwanamke wako ndo ameamua kuandika hayo maneno. Wasema ex wanakuona mfupi sana wala hawakutamani, na wao wapo bize na maisha yao, kwa sababu wewe ni mfupi kama peni, hawawezi kukutamani tena, kukudeti tena wewe. Wasema kwamba unacheza na mama mkwe wetu, si ndio? Wasema Tanga raha sana siku zote, mtoto wa chumbageni. Wasema huu mwandiko ni wa mke wako na wala si wa kwako. Tunakujua mwandiko wako Barnaba, usitufanye sisi ni matahira. Wasema kwamba huyu mpenzi mnokaa makazini na mamake. Wasema wapenzi wa vijora karibuni. Wasema naombeni muitunze hii kumbukumbu jamani. Msije mkaipoteza, na waombeni mnitunzie hii kwa matumizi ya baadaye. Barnaba akasema ameacha mchepuko, naombeni muishi nayo basi mnitunzie, nitakuja kuitumia siku nyingine. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe komenti yako chini hapo nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapokupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako.